Ndugu zangu, naomba ndugu wagombea ambao mko humu na wale ambao hawajafika, tulikuwa kwenye mchakato wa kura za maoni. Hizi ni kura za maoni na zimefanyika katika kata zetu 18, na bahati nzuri huko matokeo yametangazwa, lakini lazima watu wafahamu hapa kwenye majumuisho, na ni mchakato ambao unaendelea. Kwa hiyo tunawashukuru wagombea ambao mko hapa. Ndugu, tunakuja kutangaza matokeo ya kura za maoni, ambao uchaguzi wa kura za maoni nafasi ya ubunge jimbo la Iringa mjini pamoja na nafasi za udiwani kwenye kata zetu huko. Lakini kwenye nafasi ya ubunge katika mchakato wa kura za maoni, makada yetu wana CCM 6 wamejitokeza na majina ambayo yalirudishwa na kamati kuu, na leo tunatangaza matokeo ya kura za maoni. Bahati nzuri hapa hakuna mshindi, tuna mtu ambaye ameongoza kwa kura za maoni, si mshindi kwa sababu bado michakato inaendelea. Tuna vikao, tuna kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa mkoa, tuna kamati kuu. Kikao cha mwisho chenye kufanya uteuzi sasa ni halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Kwa hapa tunajulisha tu ili wagombea kwa kura ambazo wameziongoza huko kwenye makata. Kwa sababu wagombea walikuwa sita, tulikuwa na ndugu yetu Islam Huwel amepata kura 136. Tuna ndugu yetu Nguvu Edward Chengula amepata kura 181. Ndugu Jesca Jonathan Msambatavangu amepata kura 408. Ndugu Peter Simon Msigwa amepata kura 477. Ndugu Moses Ngetwatira Ambindwile amepata kura 1523. Ndugu Fadhili Fabian Ngajilo amepata kura 1899. Kwa hiyo tumeona tuwajulishe na wagombea wetu wafahamu kwenye huu mchakato wa kura za maoni, na kwa sababu tunaambia waendelee kuwa watulivu. Hapa tuna mshindi, na kwa sababu
Actually, mimi nashukuru kila jambo Mungu huwa anapanga. Nimepambana, kura hazikutosha. Kama ambavyo mmeweza kusikia, nimepata kura 1523 wakati mshindi wa kwanza akapata kura 1899. Sasa ukiangalia hapo difference yake ni kama kura 376. Na mmeona battle ilivyokuwa, nilikuwa napambana na miamba. Ngajilo ni mwamba, mimi ndo nimeingia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nakishukuru chama kwamba kiliniamini na mimi niweza kutumia kila aina ya uwezo nilio nao kupambana mpaka kufikia upande wangu. Naona kwamba ni mafanikio makubwa, japo nilitamani nishike nafasi ya kwanza, lakini kura hazikutoka.
Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha shughuli hii ya mchakato wetu wa kwenda kujieleza kwa wananchi na wanachama pamoja na watu wengine ambao walitamani kutusikiliza kwenye mikutano yetu, na hatimaye mchakato umekamilika. Ni washukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa kazi walioifanya, wametupigia kura. Sisi wote ni wana CCM na kura tulizopata kwa kweli hazijaamua nani mshindi bado, kwa sababu vikao bado vinaendelea. Mimi niwape shukrani, nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa kazi nzuri iliyofanywa na chama chetu ya kusimamia mchakato mzima huu wa uchaguzi. Nimeridhika na mwenendo wa uchaguzi na niseme tu ulikuwa mzuri na changamoto haziwezi kukosekana hapa na pale, lakini chama na watendaji wamekitendea haki chama ndani ya Iringa Manispaa. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wa kamati ya siasa, kwa maana ya wajumbe wa kamati ya siasa, katibu wetu, mwenyekiti pamoja na viongozi wa mkoa wa Iringa kwa usimamizi mzuri wa huu uchaguzi. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru sana wagombea wenzangu kwa kushiriki mchakato huu. Tumeonyesha kwamba wana CCM tuna mshikamano na umoja, na utaona kwenye mikutano yetu tulikuwa tunajenga hoja ambazo mimi naamini hizi hoja zikichukuliwa zitaleta mabadiliko makubwa sana katika manispaa yetu. Na mimi kama nilivyosema, mimi bado sijawa mshindi kwa sababu mchakato wa chama haujakamilika mpaka Tarehe 22 nadhani ndio utakamilika mchakato wa majina yatakapotolewa. Kwa sasa hivi tunazungumzia tu habari ya watiania, bado sisi bado ni watiania tu, lakini nashukuru kwamba nimeongoza katika kura za maoni. Hilo ndio nalishukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini washukuru wajumbe, nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa usimamizi mzuri wa mchakato huo mpaka tumeweza kupata hizo kura. Asanteni sana.
Ngajilo kwamba.